Aljalau, kutolewa, kufukuzwa Banu Qainuqa. Jalau Bani Qainuqa, kufukuzwa Banu Qainuqa. Walamma ra'au min anfusihim al'ajza, wakati walipoona kushindwa katika nafsi zao, wakati walipoona katika nafsi zao kushindwa, an muqawamati almuslimin, kupambana na Waislamu, washazingirwa. Sasa je, wanaweza kujitetea? Wakapambana. Walipoona kwamba hawawezi, walamma ra'au min anfusihim al'ajza an muqawamati almuslimin, wakati walipoona katika nafsi zao kushindwa kupambana na Waislamu, wa adrakahum ar-ru'bu, na ikawapata wao hofu, salu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama an yukhalliya sabilahum, walimuomba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kuachia njia yao, kwamba basi tuachie tutoke. Fayakhruju min almadina, watoke Madina, walahumun nisa'u wadhurriya, na hali ya kuwa pamoja na wao wanawake na watoto. Kwamba turuhusu tutoke na wake zetu na watoto wetu. Walilmuslimina alamwal, na wapate Waislamu mali, kwamba mali zilizobaki mtachukua, sisi tuacheni tutoke, hatuwezi tena kupambana na nyinyi. Kwa hiyo wakakhtari udhalili huo wa kutoka ili wasiuawe, kwa sababu kitendo walichokifanya ni kitendo cha kihuni, kitendo kibaya, kitendo kiovu cha uadui, jambo kubwa la kuvunja mkataba walivyomdhalilisha mwanamke yule wa Kiislamu. Kwa hiyo jeshi limekuja, hawana tena nguvu ya kupambana nalo. Walichoomba ni wao waruhusiwe watoke, wao na watoto wao na wake zao, mali zilizobaki wasichukuliwe tu. Faqabila dhalika alayhi salatu wassalam, akalikubali hilo Mtume alayhi salatu wassalam. Wawakkala bijalaihim Ubada ibn as-Samit, na akaliegemeza, akamwakilisha, akawakilisha kule kutolewa kwao, kufukuzwa kwao, jambo la kufukuza lile akaliwakilisha kwa Ubada bin Samit. Wa amhalahum thalatha layal, na akawapa muda wao, akawapa muhula wao. Wa amhalahum, na akawapa muhula wao, akawapa muda wao, thalatha layal, ni siku tatu, na wapa siku tatu tu mtoke hapa. Fadhahabu ila Adhri'at, wakenda wakaondoka, wakenda Adhri'at. Adhri'at ni sehemu, jina la huko sehemu katika Sham. Sawa. Wama bita wa alifin qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a kadha ulatu walladhi isman qad ju'il ka'adhri'atin fihi idha aidan qubil. Ibn Malik asema hivyo. Kwa hiyo neno hili limeitwa hivyo, imeitwa kwa jina, sehemu hiyo imeitwa kwa jina hilo la Adhri'at. Adhri'at ni jina la mji huko Sham. Kwa hiyo kwa sababu wao walikuwa ni hulafa wa Ubada ibn Samit, jambo lile likaegemezwa kwake, bwana wewe ndio utamalizana nao hawa. Akamwambia nawapa siku tatu, mwe mshaondoka Madina na virago vyenu nyinyi na watoto wenu na wake zenu, mtoke hapa, mali mbakishe hapa. Kwa hiyo wakapewa siku tatu waende huko Adhri'at. Walam yahul alaihim alhaulu hatta halaku, na haukuzunguka juu yao mwaka mpaka wakafa wote, walikufa wote, hakuna hata mmoja alibakia katika Banu Qainuqa. Kamadan, wakafa kwa huzuni na kwa shida na kwa taabu. Na hii ndiyo sunnatullah. Akishawaambia qul lilladhina kafaru satughlabun wa tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad, mtashindwa na mtakusanywa katika jahannam. Lakini walijiona wao wana nguvu, kwa hiyo wakatolewa adhilla saghirin, hali yakuni madhalili, wanyonge. Wakatolewa katika mji wa Madina wakaelekea Adhri'at, mwaka hukuzunguka wakafa wote. Wa khammasa alayhi salatu wassalamu amwalahum, na akaigawa mafungu matano Mtume sallallahu alaihi wasallam mali yao. Khammasa sema thalatha, kwa maana khammasa amegawa mafungu matano, kila fungu moja ni khums.
Wa khammasa alayhi salatu wassalamu amwalahum, na akaigawa mali yao mafungu matano, na akaigawa Mtume alayhi salatu wassalamu mali yao mafungu matano. Wa a'ta sahma dhawi alqurba li bani Hashim wa li bani al-Muttalib, na akawapa lile fungu la dhawil qurba, fungu la dhawil qurba akawapa Banu Hashim na Bani al-Muttalib, yani familia watoto wa Hashim na watoto wa al-Muttalib. Chukueni khums ile ya dhawil qurba wakapewa Banu Hashim na Banu al-Muttalib. Duna bani akhawayhima, kinyume na watoto wa ndugu zao Abdi Shamsin wa Naufalin, hakuwapa watoto au familia ya Abdi Shams na familia ya Naufal, hakuwapa. Sawa. Kwa nini? Walamma suila dhalika, wakati alipoulizwa kuhusu hilo, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu hilo, mbona hawa hizi ni familia nne zote ndugu, ha? Banu Hashim, Banu al-Muttalib, Banu Abdi Shams, Banu Naufal, hawa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Wote watoto wa nani? Watoto wa Abd Manaf, watoto wa Abd Manaf. Abd Manaf ana watoto wanne. Mara ngapi tutasema leo? Zaidi ya mara 20 itakuwa kwa kariri tu, la'allakum ta'qilun. Watoto wanne, ha? Hashim, Al-Muttalib, Abd Shams na Naufal. Hashim, Muttalib, Abd Shams na Naufal. Hashim ndio kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake Hashim amemzaa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib amemzaa Abdullah, na amemzaa Abdullah amemzaa Muhammad. Kwa hiyo Banu Hashim na Muttalib watoto wake ni kitu kimoja. Banu Muttalib na Banu Hashim ni kitu kimoja wao. Tutaeleza kwa nini kitu kimoja. Lakini Abdul Shamsi watoto wake amemzaa Abdul Shamsi, amemzaa Umayya, amemzaa Umayya, amemzaa Harb, Harb akamzaa Sakhr ambaye ni Abu Sufyan. Kwa hiyo Abdul Shamsi wale na Naufal na kizazi chake, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanyiwa hisar kule Makka na anatolewa katika mji, anatengwa katika mji wa Makka, familia mbili tu ndizo zilizomnusuru. Alitoka na Banu Hashim na Banu Muttalib. Basi nasema huyu ni mtoto wetu, hatuwezi kumwachia tukamwacha katika mikono ya Makuraishi wamuue, hata kama hatujamuamini, lakini huyu ni mtoto wetu. Kwa hiyo wakamnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isipokuwa Abu Lahab ya kutoka nao, alibaki na makafiri wengine wa Makka, na yeye katika Banu Hashim, na yeye ni katika Banu Hashim, yeye na watoto wake hawakutoka katika kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yeye na familia yake hawakutoka, wakabaki hivyo hivyo. Sawa. Kwa hiyo waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba wengi wao walikuwa katika kufuru, walikuwa ni Banu Hashim na Banu al-Muttalib. Sasa watu hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakirimu sana. Kwa ile khums iliyopatikana kule kwa Banu Qainuqa, ile khums ya dhawil qurba, akawatafuta wale Banu Hashim na Banu Muttalib akawapa. Alipoulizwa kuhusu hilo akasema, innama Banu Hashim wa Banu al-Muttalib shay'un wahid, hakika si vinginevyo Banu Hashim na Banu al-Muttalib ni kitu kimoja fil jahiliyati wal Islam, katika wakati wa jahiliya na wakati wa Uislamu. Hakadha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya hakadha, kama hivi, kitu kimoja kama hivi. Washabbaka baina asabi'ihi, washabbaka baina asabi'ihi, na akapachanisha baina ya vidole vyake. Washabbaka, akapachanisha, akaviingiza vidole vyake. Sema hawa kitu kimoja hivi, hawajaachana hata siku moja katika kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal hadithu kharajahu al-Bukhari min hadithi Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu. Naam, naam, ghazwatu as-Sawiq, vita vya as-Sawiq.
Ibn Hisham anasema wa innama summiyat ghazwat as-Sawiq fima hadathani Abu Ubaida anna akthara ma turiha al-qam min azwajihim السويق، فهجم المسلمون على سويق كثير فسميت غزوة السويق. ما طرح القم نعم من أزواجهم. كان أبو سفيان vita vya sawiq. Sawiq ni unga, yani mfano ngano ile inakaangwa alafu inasagwa, kisha wenyewe wanapotaka kula wanachukua wanatia na maji wanakoroga wanakunywa. Ni chakula hicho, inaitwa sawiq, lakini mpaka iwe imesagwa, yani imekaangwa na kusagwa. Kama vile mathalan uchukue mahindi alafu yakaange, baada ya pale uyasage unga wake, alafu unakula tu, unabwia tu, au unachanganya na maji unakunywa. Sasa wao walikuwa wakifanya hivyo wanapokuwa safari kwa ajili ya kukhafifisha masala ya kupika. Sawa. Sasa vita hivi walibeba unga wao huwa wasawiq. Kana Abu Sufyan mutahayyija, alikuwa Abu Sufyan ni mwenye hamasa, alikuwa na hamasa sana. Li'annahu lam yashhad Badra, kwa sababu yeye hakuhudhuria vita vya Badr. Yeye ni sababu msafara alikuwa akiuongoza ndio ulikuwa umelengwa, akakwepa msafara, akawakwepa Waislamu, akachukua njia ya baharini, akatokea Maka, akawaambia watu wa Maka tumesalimika. Lakini Abu Jahal akashikilia lazima waende mpaka Badri, wale nyama pale, wale wacheze ngoma, ili kuhakikisha kwamba wao, kuthibitisha kwamba wao bado wana nguvu. Yakenda wakawakuta aliowakuta. Sasa Abu Sufyan, yeye Abu Sufyan hakuwepo, lam yashhad Badra allati, Badri ambayo kutila fiha ibnuhu wa dhawu qurbahu, ameuawa katika hivyo vita vya Badri mtoto wake na ndugu zake. Fahalafa alla yamassa ra'suhu almaa, akala kiapo au akaapa kwamba hakitogusa kichwa chake maji, hata yaghzu Muhammada, mpaka amshambulie Muhammad, mpaka ampige vita Muhammad, kwamba mimi sitaoga mpaka nihakikishe nimekwenda kupigana na Muhammad. Na waliyabarraq biqasamihi, na ili akipitishe kiapo chake. Kharaja bimiataini min ashabihi yuridu almadina, akatoka na watu 200 katika wafuasi wake anakusudia Madina, ili apate akipitishe kiapo chake. Kwa hiyo akatoka na watu 200 katika wafuasi wake akawa anakusudia Madina, yuridu almadina, hali ya kuwa anakusudia Madina, jumla halia, sawa, ay hala kaunihi yuridu almadina. Walamma qarabaha, na wakati alipoikaribia hiyo Madina, arada an yuqabila alyahuda min bani an-Nadir liyuhayyijahum, alikusudia kukutana na Mayahudi wa Bani an-Nadir ili awatie hamasa. Arada an yuqabila alyahuda min bani an-Nadir liyuhayyijahum, alikusudia kukutana, kukabiliana, yani kukutana na Mayahudi wa Bani Nadhir ili awatie hamasa, hawamasishe, ili awahamasishe. Wayastaina bihim, na apate msaada kutoka kwao, ala harbi almuslimin, juu ya kuwapiga vita Waislamu. Fata sayyidahum Huyay ibn Akhtab, akamwendea sayyidi wao, mkubwa wao, yule bwana wao anaitwa Huyay ibn Akhtab. Falam yarda muqabalatah, hakuridhia kukutana naye, sema siko tayari kukutana naye. Fata Salama ibn Mishkam faadhina lahu wajtamaa bihi, akamwendea Sallam ibn Mishkam akamruhusu yeye na akakutana naye. Thumma kharaja min indi, kisha akatoka kwake. Wa arsala rijalan min Quraish ila almadina, na akawapeleka watu katika Makuraishi kwenda Madina. Faharraqu fi ba'dhi nakhliha, wakaichoma baadhi ya mitende yake. Faharraqu, wakaichoma fi baadhi nakhliha, baadhi ya mitende yake. Wawajadu ansariyan, na wakamkuta mtu mmoja katika Ansar.
Faqataluhu, wakamuua. Faqataluhu, wakamuua. Walamma alima bidhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alipolijua hilo mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kharaja fi atharihim, alitoka nyuma yao, yani akiwafuata nyuma yao, fi mi'ataini min ashabihi, akiwa pamoja na watu 200 katika masahaba zake. Fi mi'ataini, akiwa pamoja na watu 200 min ashabihi, katika masahaba zake. Li khamsin khalawna min Dhulhijja, kwa siku tano tu zilizopita katika mwezi wa Dhulhijja, yani ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa mfunguo tatu. Li khamsin khalawna, kwa siku tano zilizopita, min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja. Baada an walla ala almadinati Bashir ibn Abd al-Mundhir, baada ya kumtawalisha pale Madina, ni kumfanya khalifa pale Madina Bashir ibn Abd al-Mundhir, walakin lam yalhaquhum, lakini hakuwakuta. Aliwafuatilia lakini hakuwakuta, liannahum harabu, kwa sababu wao walikimbia. Waja'alu yukhaffifuna ma yahmilunahu, na wakawa wanakhafifisha vile walivyovibeba, liyakunu aqdara ala al-isra'i, ili ipate kuwa ni wepesi zaidi, wenye kuweza zaidi kwenda haraka. Kwa ile mizigo waliokuwa nayo kawa wanaitupa tupa mizigo, wanarusha, wanakwenda zao ili wapate kukimbia kwa haraka, sababu mnyama akiwa amebeba mizigo hana uwezo wa kukimbia sana. Kwa hiyo kwa ule uoga wao wakaona wao wafuatwa, sasa wanatupa mizigo yao. Falqaw ma ma'ahum min jaribi sawiqi, wakaitupa waliokuwa nayo katika mifuko ya shairi ya sawiq. Jarib ni jami ya jurab, jarib ni jami ya jurab, wa huwa ma yudha'u fihi at-ta'am, mifuko ile. Faalqaw ma ma'ahum, wakaitupa wakavitupa walivyokuwa pamoja navyo, pamoja na wao, min jaribi sawiq, katika mifuko ya sawiq. Faakhadhahu almuslimun, wakaichukua Waislamu. Walidhalika sumiyat hadhihi alghazwatu bighazwati sawiq, na kwa sababu hii vikaitwa vita hivi vita vya Sawiq. Salatu al-Eid, sala ya Eid. Wa fi hadha al-aam, na katika mwaka huu wangapi? Mwaka wa pili. Sanna Allahu lil'alami al-islami sunnatan adhima, aliweka Allah katika ulimwengu wa Kiislamu sunna kubwa. Allah aliweka sunna hii, aliweka sheria yani. Biha, kwa sunna hiyo, yatamakkanu abna'ul balad, wanapata nafasi watu wa mji mmoja. Yatamakkanu abna'ul balad alwahid min almuslimin, wanapata nafasi watu wa mji mmoja katika Waislamu, an yujaddidu uhud al-ikhai, kufanya upya ahadi za udugu, kuzifanya upya ahadi za udugu. Wayuqawu urwata ad-dini alwuthqa, na ili kukitia nguvu kipogo cha dini kilicho madhubuti. Wa hiya alijtima'u fi yawmai Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, nako ni kukusanyika kwa ajili ya siku mbili za Eid, Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Wa kana alayhi salatu wassalam yajma'u al-muslimina fi sa'idin wahid, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anawakusanya Waislamu katika uwanja mmoja. Wayusalli bihim rak'atayn, na anawaswalisha wao rakaa mbili, tadarruan ila Allah, kwa ajili ya kunyenyekea kwa Allah, alla yafsima urwatahum, ili asije kukivunja kipogo chao, ule mshikamano wao na kile kifundo chao wanachokishika dini anakusudia. Wayansurahum ala aduwihim, na kuwanusuru wao juu ya dini yao, juu ya dhidi ya adui yao, na kuwanusuru wao dhidi ya adui yao. Thumma yakhtubahum, kisha anawahutubia wao, haddan lahum, hali ya kuwa ni mwenye kuwahimiza wao, ala litlafi, juu ya kuungana, kuunganisha nyoyo yani. Wa mudhakkiran lahum, na hali ya kuwa ni mwenye kuwakumbusha wao, ma yajibu alaihim lianfusihim, yale ambayo yanapasa juu yao kwenye nafsi zao, mambo ya wajibu kwenye nafsi zao. Thumma yusafihu almuslimuna ba'dhum ba'dha, kisha wanawapa mkono, wanapiana mikono Waislamu wenyewe kwa wenyewe, baadhi yao kwa baadhi nyingine. Si sharti, lakini yatokea watu wakapiana mikono wakafanya Muanaqa. Wa ba'da dhalika yakhrujuna liadai sadaqati lilfuqara'i walmasakin, na baada ya hapo wanatoka kwa ajili ya kutoa sadaka kuwapa maskini, mafakiri na maskini. Na baada ya hapo wanaondoka, wanatoka kwa ajili ya kutoa sadaka, liadai sadaqati, kwa ajili ya kutoa sadaka, lilfuqara'i, kuwapa mafakiri, walmasakin, na maskini. Hata yakuna sururu amman lijamii almuslimin, ili ipate kuwa furaha ni yenye kuwaenea Waislamu wote. Fabaada alfitri zakatuhu, baada ya fitri ni zaka yake, lakini zaka hutolewa kabla ya swala. Wa baada al-adha tadhiyatuhu, na baada ya swala ya adha au Eid al-adha ni kichinjwa chake au udhiya wake. Nasaluhu ta'ala, tunamuomba yeye Allah aliyekuwa ametukuka, an yuallifa baina qulubina, aunganishe kati ya nyoyo zetu, wa yuwaffiqana li a'mali salafina, na atuwafikishe sisi kwa matendo ya watangulizi wetu. Zawaju Ali bi Fatimata radhiyallahu anhuma, Ali kumuoa Fatima radhiyallahu anhuma. Wa fi hadhihi sana, na katika mwaka huu, tazawaja Ali ibn Abi Talib, alioa Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alioa, wa umruhu 21 sana, katika baadhi ya kauli nyingine anakuwa na miaka 23, huu mwaka wa pili, na umri wake ni miaka 21. Alimuoa nani? Bi Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alimuoa Fatima binti wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasinnuha, na umri wake, na hali ya kuwa umri wake 15 sana, 15 sana, miaka 15. Wa kana minha aqibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na alipatikana kutoka kwake kizazi cha mtume sallallahu alaihi wasallama, banuhu, watoto wake Al-Hasan wal-Husain wa Zainab wa Umm Kulthum, hakumtaja hapa, wako wanne hao. Al-Hasan wal-Husain, ni Hasan na Husain na Zainab al-Kubra na Umm Kulthum ambaye alikuwa ni mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Wafiha, na katika mwaka huo, dakhala alayhi salatu wassalam biAisha binti Abi Bakr, alimuingilia Mtume sallallahu alayhi wasallama bibi Aisha binti Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhuma, yani hiya wa abuha, kwa mke wake amemuoa tangu Makka, sasa amekuwa akakabidhiwa mke wake rasmi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sinnuha idhak, na umri wake kwa wakati huo 9 sanawat, miaka 9. Aliolewa lakini akawa hajakabidhiwa mume wake, kaa naye akakaa kwao mpaka ulipofika muda akakabidhiwa mume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo leo tutaishia hapa, na insha Allah tutakuja kuanza as-sanatu athalitha na swala kuuawa Ka'b bin al-Ashraf na namna alivyouawa hadha al-adu al-ladud lilmuslimin.